Ubwabwa wananchi, muda unatuunga, muda umetubana kweli kweli. Hata hivyo tumeomba polisi kidogo kidogo atuachie. Kila mwaka sisi tumekuwa tukishiriki uchaguzi, lakini wenzetu wengine wakasema wao washiriki. Sasa watu ambao washiriki sisi hatuwezi kuwalazimisha, au sivyo jamani? Wewe usiutaki, sawa, wewe kaa sawa. Wewe kaa, wewe mara ushiriki, wewe kaa, sisi tunaendelea mbele. Ndugu wananchi, mimi nasema tunataka kuwapigania nyinyi wananchi, ndio kazi yetu kubwa. Kwanza kwa habari ya chakula, wananchi lazima wapate chakula. Nyinyi wote hapa mlikuwa hamli chakula shuleni, mnakula chakula hawali, na chakula ni haki ya mwananchi. Kwani kitu gani mnapata kwa serikali ya CCM? Kuna kitu mnapata? Kodi mnalipa mlipi? Jamani, ni sisi tunataka kushughulikia watu. Wananchi wanalipa kodi, mtoto mdogo analipa kodi, mtoto ndo kwanza analipiwa kodi. Kununulia maziwa si analipa kodi yule? Ukienda kununua sigara unalipa kodi, ukinunua chochote unalipa kodi. Na hapo zamani mimi nilipokuwa hapo, alikuwa wakati wa mkoloni, yuko wako watu waliokuwa wakati wa mkoloni hapa. Wakati wa mkoloni tulikuwa tunapata chakula bure nchi nzima, bure kabisa. Tunapata ubwabwa, tunapata ugali, tunapata maziwa, tunapata kila kitu bure.
Tukio la kupokea wanachama wapya wa CHAUMMA, kama katibu mkuu nilitangaza operation itaanza tarehe 30 ya mwezi wa 5. Kufikia tarehe 25 tunamtafuta yule bwana tumpati hewani. Rubani mwenzake mzungu anamtafuta hampati hewani. Sisi mimi ninamtafuta simpati hewani. Tuma email hajibu. Tuma WhatsApp message hajibu. Hapatikani kabisa hewani. Tukasubiri kwa siku tatu. Baada ya kumkosa yule rubani mzungu ambaye ndiye aliyekuwa anasimamia zoezi hilo la kutunganisha na wale jamaa wa Afrika Kusini, akasema kwa kuwa zimebaki siku 4, hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano wiki iliyopita, kwa kweli naomba tutafute ndege nyingine kwa sababu huyu mwenzangu sijui amefikwa na jambo gani. Unajua wakati mwingine hizi ndege wanakabidhiwa marubani kama ilivyo daladala. Rubani anaachiwa, ana kampuni yake ndogo, anaiendesha, anarudisha faida kwa mmiliki wa hiyo ndege. Jumatano tukalazimika kuanza kutafuta ndege nyingine. Siku ya Jumatano tukatafuta ndege nchini Kenya, tukapata ndege siku ya Alhamis ndani ya saa 24, kwa sababu tulifungua network zetu zote za kupata ndege. Na mimi niwaambie tu, kule nilikotoka nimeshughulika miaka mingi sana na hii shughuli ya helikopta hii, kuzitafuta, kukodi, kuandaa program hizi nimefanya. Kwa hiyo hiki kichwa kimetulia kabisa kwenye haya mambo. Ni simu mbili tatu, ukifungua ndege unapata. Tukapata ndege siku ya Alhamis majira ya mchana, tukaanza mazungumzo, tukayakamilisha siku ya Ijumaa majira ya mchana. Tumekubaliana kila kitu, tukaomba kibali Mamlaka ya Anga Tanzania siku ya Ijumaa. Kibali kile kikaandikwa siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi ndege ilikuwa ije Mwanza Jumapili,